Timu yetu ya siku ya leo. Mwezi huu, mwezi wa pili, tulikuwa tunaendelea na timu ambayo inasema tumaini ama hope. Kwa Kiingereza inasema hope, kwa Kiswahili inasema tumaini, kwa Kalenjin inasema komong'unet. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki ijayo Pastor Franco aliweza kufungua mwezi huu wa pili na hiyo timu na tukabarikiwa. Na siku ya leo pia tunaendelea kujifunza kuhusu tumaini. Tumaini, tunatumainia nani ama tumaini letu ni nani? So nitaanza ya kusema ya kwamba what is hope? Bwana Yesu asifiwe. Tumaini ni nini? Kwa Kiingereza inasema ya kwamba hope is confident trust in God and his promises. Yaani ni kumtumainia Mungu kikamilifu na ahadi zake. Tumaini ni sisi tumtumainie Mungu, yani tukue na ile confidence ya kumtumainia Mungu na tumtumainie Mungu kwa ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa Wakristo tunajua kwamba katika maandiko kuna ahadi Mungu ambaye ametuahidi ya kwamba tukimtumainia huyu Mungu, tukimtumainia maandiko yake Mungu, kuna ahadi Mungu ametuahidi kama wale ambayo wanampenda Mungu. Tukiwa Wakristo kuna tumaini letu ndani ya Kristo Yesu. Tukiwa Wakristo kuna mambo ambayo tunatumaini katika wokovu, katika njia hii ya wokovu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So tumaini imetuambia kwamba ni kumtumainia Mungu kikamilifu. Tukuwe na ile confidence ya kumtumainia Mungu kwa hali na mali. Yaani tukuwe na ile confidence, yani ile kumtumainia Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa roho yako yote, kwa kazi yako yote, mawazo yako yote, ukuwe mtu ambaye anamtumainia Mungu. Leo ikiwa ni wiki ya pili katika mwezi huu na ni siku ya pili ya kujifunza kuhusu tumaini, nataka ujiulize ya kwamba tunapoendelea na hii timu ya tumaini ama hope, wewe tumaini lako iko wapi? Wewe umeenda ukakosa tamaa ama ukakosa kumtumainia huyu Mungu. Na hope inatuambia kwamba ni ile kukuwa na ile ujasiri ama ni kuwa na ile confidence ya kumtumainia huyu Mungu kikamilifu. Kama Mkristo ukae ukijua kwamba tumaini lako ni Mungu na uweke tumaini lako kikamilifu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu kama Wakristo ni yani imekita msingi kwa Mungu na kwa neno la Mungu, sio kwa hali ama kwa vile dunia inaenda, lakini tumeweka msingi katika tumaini letu kwake Mungu. Na kupitia kwa hiyo pia tumaini letu ni kuangalia mbele na kumtumainia Mungu kwa kazi ambayo tunafanya, kuangalia mbele na kumtumainia Mungu kwa watoto wetu, kumtumainia Mungu kwa maisha hii ambayo tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Biblia inatuambia kwamba biblical hope ni kwamba it is affirmation expectation that God will do what he has promised because he is faithful. It is affirmation expectation that God will do what he promised because he is faithful. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, na yale yote ambayo ametuahidi tunakuwa na tumaini kwake Mungu, tukijua kwamba yale yote ambayo ametuahidi kupitia kwa neno lake atatutendea. Yale yote ambayo ametuahidi kupitia kwa hii Biblia, tunajua kwamba Mungu ametupa ahadi na ataenda kukamilisha, maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini maandiko ya Mungu? Ama tunasoma tukimaliza tunaanza kutumainia kwa vitu vingine. Saa zingine maandiko inatuambia kwamba tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine mengi utaongezewa. Lakini wakati wa kutafuta hii ufalme wa mbinguni, Kando na yake kuna vitu ambaye unataka kujisaidia nayo. Kuna vitu ambaye unataka katika maisha hii unaenda unaomba, unaenda ombi lingine kwingine. Lakini neno imetuambia kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine mengi tutaongezewa. Tunajua kwamba tunapotafuta huyu Mungu, tuko na tumaini ya kwamba yale mengine Mungu amesema atatuongezea. Ni nini Mungu anatuongezea? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini Mungu wetu anatuongezea katika maisha hii? Tunaposema ya kwamba tuko na tumaini ya neno la Mungu ya kwamba Mungu ametuahidi tutafute kwanza ufalme huu wa mbinguni, yale mengine Mungu amesema atatuongezea. Ni nini hiyo anatuongezea? Tukiwa katika dunia hii kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kutumia. Tutaishi na neno peke yake. Kuna vitu ambayo tunataka kukula, tunataka kuvaa, tunataka watoto wetu wasome. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji. Kanisa inataka sadaka, kanisa inataka mchango ya kusaidia wengine. Kuna maharambee nyingi, lakini saa zingine tunaona hatuna, tunafaa kufanya nini kando ili tupate hizi vitu. Lakini neno la kwa ahadi zake Mungu amesema ya kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na yale mengine mengi Mungu atatuongezea. Na tena labda watoto wetu wanataka kazi, sisi hatutaenda kupeana hongo, hatutaenda kununua kazi. Kuna siku nilikuwa nasikia Mheshimiwa Arama akipiga kelele, walimu wanauziwa ile barua ya kupata kazi. Na watu nimesikia kuna wakati ndugu yangu alikuja kwangu akitafuta pesa. Yeye pia ni mwalimu lakini hajapata kazi. Mtu amemletea barua hivi na anataka 300,000. Akakimbia huko, tafutie 100, anaambia mwingine utafutie 100, ndio hii kazi nimepata, ndio hii kazi nimepata. Nikamwambia kwamba ni Mungu anakupea kazi. Mtumainie huyu Mungu na Mungu atafungua njia. Umesomea ualimu na utapata kazi. So mara mingi labda tume lose hope. Tukisema kwamba hata hatutapata kazi kwa sababu lazima nikuwe na pesa, lazima nikuwe na mtu namjua mkubwa anifix mahali, aniweke mahali. Lakini neno imesema ya kwamba tutafute kwanza ufalme huu wa mbinguni na hayo mengine mengi tutaongezewa. Tunapomtumainia huyu Mungu kikamilifu ndani ya mioyo yetu, kwa mioyo yetu yote, kwa mawazo yetu yote, kwa kazi yetu yote, tumtumainie huyu Mungu, Mungu atatuongezea yale ambayo tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini neno la Mungu ya kwamba Mungu ni tumaini letu, na ametuambia kwamba Mungu yale yote ambayo ameahidi kwa neno lake, yeye ni mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatenda. Akiahidi anatenda. Akisema mimi ni mponyaji, anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Akisema kwamba nitafungua njia mahali hakuna njia, atafungua. Kumbuka alifungulia wana wa Israeli njia katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifungua njia mahali mwanadamu angeona angesema kwa katikati ya maji njia itapatikana wapi? Lakini Mungu alitengeneza njia na ikakuwa mahali hakuna matope, hakuna maji, yani maji ikakuwa ni mlima. Kumbuka maji ni maji inatiririka, lakini kukapatikana kamlima na baadaye kamlima na njia katikati, wana wa Israeli wakafungua. Maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Ameahidi ya kwamba atafungua njia mahali hakuna njia. Pia na wewe Mungu ameahidi ya kwamba atakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tu tuweke tumaini letu kikamilifu ndani ya Kristo Yesu, ya kwamba Yesu atatutendea, maana amesema ya kwamba God is faithful na he is faithful, anaponya. Tumesikia ushuhuda mahali hapa ya kwamba Mungu wetu ni mponyaji. Mungu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka jana nilikuwa nimeenda kwa Jane. Jane akasema ya kwamba mimi kwa kitanda ya theater nilikuwa tunaambia Mungu, uko hapa, hakuna watu wetu, hakuna watoto wangu, lakini wewe nakuamini ya kwamba utanitendea. Na kweli Mungu alimtendea. Na alisema ya kwamba wakati ilikuwa inapimwa pressure inapanda ikishuka, akaambia Mungu hii pressure isiende tena juu. Kupimwa akaambiwa normal na akaingia theater. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Tukimtumainia huyu Mungu Katika maisha hii Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tumaini letu ni kitu, tumaini ama hope ni kitu kila mmoja wetu anahitaji. Tumaini ni kitu kila mmoja wetu anataka kukuwa nayo. Saa zingine katika maisha unaona mtu ameenda akagonga, amekaa tu, yani ali lose hope. Unapata mtu amekaa akakunywa pombe maana ameona amefika mwisho. Unapata mtoto ameenda anaona ameingiwa na depression mpaka anavuta bangi, anaona amekosa mwelekeo. Unapata mama labda anatoka kwake anaona kabisa hii nyumba hakuna maisha, anaenda anajiingiza kwa mambo mengine maana amekosa mwelekeo. Lakini tukiwa na tumaini mahali tuko, tunajua kwamba after hii kuna mazuri ambayo yanakuja mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini inatupatia amani. Tumaini inatupatia mwelekeo. Tumaini inatupatia njia ya kupita. Ukijua kwamba nataka kufika mahali pale na uko na tumaini ya kufika mahali pale, njia kutatokea na ujikute ya kwamba umefika mahali pale. Wakati wa uchungu, tukiwa na tumaini, tumaini inatutia nguvu. Tukijua kwamba nikipita katika machungu haya, mazuri iko mbele yangu. Wakati mwingine tunalia, tunakosa tumaini, lakini tukimtumainia huyu Mungu tunajua kwamba tunapopita machozi hii, Mungu wetu atatupangusia machozi na tutakuwa sawa na Mungu atakuwa pamoja na sisi. So tukiendelea, team yetu ya siku ya leo, The Power of Hope. Ya kwanza inasema ya kwamba the source of our hope is God. Point ya kwanza inasema ya kwamba the source of our hope is God. Tumaini letu ama mahali tumaini letu inatoka ni Mungu wetu. Najua kwamba labda watu wengine tumekuwa tukitumainia watu wetu labda kwa msaada, kwa mahali najua kuna mtu fulani ni mkubwa mahali fulani, nitaenda kuongea naye nitapata kazi. Ama kuna mtu ako shule fulani, nitaenda kuongea naye nitapata shule. Labda wengine tumetumainia watu wengine maana wamekuwa successful in life, na tunajua kwamba tunapotegemea hawa tutapata yale ambayo tunahitaji. Lakini katika neno hii ya Yeremia, nataka tusome Yeremia 17 mlango wa 17 verses 6 na 7. Tunasoma 17 peke yake, 17 verse 7 peke yake. Inasema ya kwamba kale iberurot chito neimong'u Jehova ko komong'unenyin. Iberurot chito neimong'u Jehova ako ne komong'unenyin ko Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia neno hii ya Yeremia inasema ya kwamba yule ambaye anamtumainia Mungu amebarikiwa. Yule ambaye tumaini lake ni Mungu amebarikiwa. So unapotumainia huyu Mungu, ujua kwamba umebarikiwa. Umebarikiwa kwa njia gani? Umebarikiwa maana Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na kila kitu. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni tajiri wa matajiri. Mungu wetu ni kila kitu katika maisha yetu. Na neno inasema kwamba yule ambaye anamtumainia Mungu amebarikiwa. Kale iberurot chi ne komong'unenyin ko Jehova. Akomwa kole kale iberurot chi ne komong'unenyin ko Jehova. Ne Jehova ko komong'unenyin. Bwana Yesu asifiwe. Na ile wewe umebarikiwa maana Mungu ni tumaini lako. Wewe uko na kila kitu maana Mungu ni tumaini lako. Kwa sababu kuna mtu mkubwa ambaye anashughulikia maisha yako. Kaa ukijua kwamba ukiwa peke yako, ukiwa na jamii yako, ukitembea katika barabara, ukiwa mahali kote, ujua kwamba wewe umebarikiwa.
Na unaponena kwa kinywa chako ya kwamba umebarikiwa, umebarikiwa kweli. Unapokiri katika mdomo yako ya kwamba nimebarikiwa, utapata yale ambayo unahitaji, maana umebarikiwa, maana tumaini lako iko ndani ya Kristo Yesu. Maana tumaini lako unamtumainia huyu Mungu, Mungu ambaye ameumba mbingu na dunia na mali yote yaliyomo ndani ni mali yake. Sisi ni mali yake, sisi ni watoto wake, na tumebarikiwa tunapoweka tumaini letu ndani ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweka tumaini lako kwa mtu, wakati mwingine anakuruka. Wakati mwingine akikuona anasema ndio ule amekuja anataka hii, ndio ule ananifuata anataka hii, ndio ule ameniona anakuja kunisalimia maana anataka hii. Lakini tunapoweka kikamilifu tumaini letu ndani ya Mungu wetu, tumebarikiwa. Ambia jirani amebarikiwa. Ambia na sauti umebarikiwa. Kama tumaini lako ni Mungu, umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa kwa kila kona. Umebarikiwa kwa amani. Umebarikiwa kwa afya njema. Umebarikiwa kwa kila kitu, maana tumaini lako ni Mungu. Maana tumaini lako umeweka ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa. Mungu wetu habadiliki, na tuko na ujasiri ya kwamba tunaye Mungu muweza yote. Tunaye Mungu tumaini letu. Tunaye Mungu ambaye ni kila kitu katika maisha yetu. So tunakaa na furaha, tunakaa na tumaini mingi, maana tunajua kwamba yule ambaye anaishi ndani yetu ametubariki. Yule ambaye anaishi ndani yetu ni kiongozi wetu. Yule ambaye anaishi ndani yetu anatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na mahali na kina Selina, na kuna mbao, kwa hiyo upepo mbao ilivunjika, na kuna Selina alinenewa na Mungu akaondoka. Bila aliondoka tu, mbao iligonga mwingine ambaye alikuwa anaketi pamoja naye. Anasema nilisikia kitu ameniambia nisonge, na kweli alisonga, mbao ilivunjika. Si Mungu wetu ni mlinzi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuona nikigonga huyu na ako na shida, si angelala, angeishi, angeamka tena. Hiyo mbao ilivunjika, na ile ni ile miti torokwet ile ya red kabisa, na ilivunjika ikaumiza mama mpaka alilia machozi. Lakini sisemi ya kwamba huyo hakuwa anamtumainia Mungu. Naomba nasema tu ya kwamba Mungu wetu ni mlinzi wetu, aliweza kuepusha mama huyu na angegongwa ya ukweli, lakini Mungu aliweza kutenda mema. So tukue na ile ujasiri ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, na Mungu wetu ni tumaini letu, na Mungu wetu anatutetea, na Mungu wetu anatulinda. Ya pili nasema ya kwamba hope through Jesus Christ. Tumaini letu tunatoa katika Yesu Kristo. Yesu ambaye yeye ni tumaini letu, ambaye alikufa msalabani, akakufa, akafufuka na akaenda na atakuja tena kutuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Yesu Kristo ametuonyesha njia, tukijua kwamba tukimaliza maisha hii tunaenda kuketi pamoja na yeye. Na tunasoma katika 1 Peter chapter 1 verse 3. Tajaribu kuharakisha. Petero netai 1:3. First Peter nasema hivi: Iberurot Jehova Kwanda Kiptayandenyon Jesu Kristo nekisichech kokeny en rirenenyin neo. Kenyoru kamong'unet nesobe en ng'etetab Jesu Kristo nekimong en chekikobek. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata tumaini hii kupitia kwa Yesu Kristo, ambaye Yesu ambaye amesema ya kwamba amebarikiwa. Yeye amebarikiwa, alitupa hii tumaini hii maana alikufa na akafufuka na ametuahidi uzima wa milele. Ya tatu nasema ya kwamba hope in time of suffering. Kukuwa na tumaini wakati tunapita mateso. Na tutasoma katika Romans chapter 5 verse 3. Inasema hivi, Romanik 5:3 akeba akoi 5. Namwoe kole ak mau noton kityo, ako Ongeboiboitun en nyalilwogikyok kingen kele ibu nyalilda muitaet, ak ibu muitaet tiemisiet, ak ibu tiemisiet komong'unet. Makonu komong'unet kalilanet amun kikerongyi chomyetab Jehova mugulelwekyok en tamirmiriet netilil nekikekonech. Neno hii imetuambia kwamba komwoe kole kale kou noton kityo ako ongeboiboitun en nyalilwogikyok kingen kele ibu nyalilda muitaet. Neno hii imetuambia kwamba wakati tunapita majaribu, wakati tunapita mateso, tufurahi tukijua kwamba mateso inatupatia uvumilivu na inatupatia tumaini. Na ikatuambia kwamba tunavumilia tukijua kwamba Mungu ametupa upendo wake. Kale kikorongyi Jehova amun kamwa en mut kole makonu komong'unet kalilanet. Tumaini hatutatupatia tuweze ku kalilanet ni tuweze kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopita majaribu hatutaaibika, maana tunaye Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye imemwagiwa ndani ya mioyo yetu, ambaye inatutia nguvu na itatupatia tumaini. Wakati tunapita majaribu, tunajua kwamba tunaye Mungu wetu ambaye ni tumaini letu, na tunaye Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza, tunaye Roho Mtakatifu ambaye anatunenea, tunaye Roho Mtakatifu ambaye ako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. So ya kwanza tumeona ya kwamba tumaini letu inatoka kwa Mungu. Tusikae kama watu ambao hawana tumaini, tujue ya kwamba tumaini letu inatoka kwa Mungu. Ya pili tukaona ya kwamba tumaini letu inatoka katika Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikufa na akakufufuka akatuonyesha uzima wa milele. Na tukajua kwamba ya tatu tukasema ya kwamba tukuwe na tumaini wakati tunapita majaribu, maana tunajua kwamba kupitia kwa hayo majaribu Mungu wetu atatutia nguvu, maana ako pamoja na sisi, na tuna roho yake ya Roho wa Mungu ambaye inatuongoza, inatufariji, inatuelekeza na itatutendea mema. So sisi wote tuweze kuweka msingi ama tuweze kutumainia huyu Mungu kwa hali na mali, kwa kila kitu yale ambayo tunahitaji katika maisha hii, tujue ya kwamba tunaangalia Mungu, tunaangalia msalaba wa Yesu, na tukijua kwamba tunapopita majaribu mengi ako pamoja na sisi, maana yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye kimbilio letu katika jina la Yesu. Wimbo ikasema kwamba tumaini langu ni Yesu, tumaini langu.